Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Awali ya yote, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa kampuni ya Epic Security Limited, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kuwepo mahala hapa. Ndugu kamanda na mgeni rasmi, tunapenda kuchukua fursa hii kukukaribisha sana katika hafla hii ya uzinduzi wa shughuli za kampuni yetu ya Epic Security Solutions Limited. Uwepo wako leo licha ya majukumu mengi ulionayo ni ishara tosha na heshima na kutambua mchango wako kwa kampuni binafsi za ulinzi katika kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao. Ndugu kamanda na mgeni rasmi, kampuni yetu ya Epic Security Solutions Limited ilianzishwa mwaka 2021 ikiwa ni kampuni ya Kitanzania kwa 100%. Tunatoa huduma za ulinzi wa raia na mali zao kwa wateja binafsi, makampuni na taasisi za umma. Tumewekeza kwa sehemu kubwa kwenye vifaa vya kisasa vya ulinzi ikiwa ni pamoja na teknolojia mbalimbali ikiwemo CCTV, vifaa vya mawasiliano, silaha, vibali rasmi vya kumiliki bunduki kwa ajili ya ufanisi. Baadhi ya huduma tunazozitoa ni kama ulinzi watu, manned guards, ulinzi wa dharura na uokoaji, response and rescue services, mifumo ya kitaalamu ya kiufundi ya kiteknolojia ya kiulinzi, technical interrogation, ulinzi wa mbwa ni K9, usimamizi wa matukio ya kiusalama na kupunguza hasara zinazotokana na matukio, risk management, uchunguzi binafsi, private investigations, ulinzi maalum na usalama kwa wageni na viongozi maalum wa ndani na nje ya nchi, VIP escort, usalama na huduma za mizigo, security courier services, usimamizi wa hafla na matukio mbalimbali, event management, utafiti na uchunguzi wa maeneo yatakayolindwa, risk assessment survey, ushauri wa kiusalama, uokoaji kabla na baada ya kutoa huduma za ulinzi na usalama, security consultation.
Nitoe pongezi kwa jeshi la polisi na Afande Muliro upo hapa, naamini salamu zetu zitafika kwa Afande IGP na Kamishna Alex Mkama ambaye ndio kamishna wetu wa kitengo cha polisi jamii kwa kipindi hiki. Tunatoa salamu zetu za dhati kabisa kwa ushirikiano tunaopata kutoka kwenu. Tunasema asanteni sana. Vile vile nilikuwa naomba kupitia hadhara hii niseme kitu kidogo lakini kikubwa kwa serikali kwamba sekta hii ni sekta kubwa. Makampuni ambayo yapo katika sekta binafsi ya ulinzi yameajiri watu zaidi ya 350,000 kwa haraka tu. Kwa hiyo mtaona jinsi gani sekta yetu ilivyokuwa chachu katika maisha ya Watanzania. Sekta hii ni kubwa, lakini sekta hii inakosa kuwa na sheria ya usimamizi. Tunaiomba serikali kwa mara nyingine, muswada ule ambao ulikuwa usomwe mwaka 2015 wakati waziri wa mambo ya ndani alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba upelekwe tena bungeni ili sekta hii iweze kuwa na msimamizi wa moja kwa moja ambaye atapanga madaraja ya makampuni na kuweza kujua huduma zetu zinavyowafikia wananchi na kupanga bei hii. Naomba nisiwachoshe sana, naweza kuongea muda mrefu na nikatoa darasa kubwa sana, lakini kwa leo sio platform yangu hii. Nasema asanteni sana, karibuni sana, tumuunge mkono Epic Solution kwa huduma yake hii ya Emergency Response and Rescue Services. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkurugenzi mtendaji wa makampuni haya ya Epic ambaye pamoja na member boards wengine wa kampuni hii. Kwa hiyo nimefurahi sana kukaribishwa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, nilitaka kujua mifumo ya kampuni hii ikoje. Lakini pili, kama taifa tunafaidika na nini yeye kuwa na kampuni hii. Lakini tatu, Chini ya taifa kuna jeshi la polisi. Sisi huyu mkurugenzi na wenzake wakianzisha kampuni hii, jeshi la polisi faida yake ni nini? Wote mnakumbuka jeshi la polisi kikatiba na kisheria imepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba watu wanalindwa pamoja na mali zao. Watu wanalindwa pamoja na mali zao halali. Hayo ni mamlaka ya kisheria ambayo yako katika jukumu la jeshi la polisi. Lakini ilipofika mwaka 1980 kutoka kwenye 70 na 60, ukiangalia takwimu za kiuchumi, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya kijamii, jeshi la polisi likaona upo umuhimu wa kuwa na wadau wengine ambao wanaweza wakasaidia kwenye masuala ya kiusalama. Kwa hiyo pale unakuta shughuli hizi za makampuni binafsi kwa ajili ya kuendesha shughuli hizi za masuala ya kiusalama kwa watu binafsi zikaanzishwa, lakini msimamizi wake wa karibu aliyepewa mamlaka ya kisheria ni Afande Inspector General wa Polisi kama mkurugenzi alivyoeleza.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.